Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameialika tume ya kimataifa, mahakama ya kimataifa ya jinai kuchunguza visa vya utekaji nyara na mauaji nchini Kenya. Gachagua anadai kwamba genge la uhalifu sawa na kundi la Mungiki ambalo liliua na kulemaza watu kadhaa miaka nyingi iliyopita limeungwa mkono na kufadhiliwa na serikali kunyamazisha wanasiasa wa eneo la Mlima Kenya wanapopinga serikali. Oko Kusa anatufungulia taarifa zetu na taarifa hii.
Akiongea wakati wa ibada katika kanisa la The Guardian Angels Tetu, kaunti ya Nyeri, naibu huyo wa rais wa zamani aliwaagiza wabunge wanaomuunga mkono wakiongozwa na mbunge wa Mukurweini John Kaguchia kuwaleta pamoja mawakili mahiri na kuandikia mahakama ya kimataifa ya jinai kushtaki serikali ya Rais William Ruto kwa madai ya kukiuka haki za kibinadamu.
The ICC should not wait until crimes against humanity have been committed. This gang is known to have committed crimes against humanity. Now, with the sponsorship of government, they have come back.
Gachagua amedai kuwa serikali imefufua genge la wahalifu ambalo hapo awali lilishambulia maeneo la Mlima Kenya kwa lengo la kuwanyamazisha wakosoaji wake katika eneo hilo.
The same gang leader ametafutwa na serikali na ameletwa hapa to force the people of this region to accept the president and his deputy.
Gachagua ametoa simulizi za kuhuzunisha za baadhi ya uhalifu aliodai genge hilo lilifanya katika eneo la kati mwa Kenya mwaka wa 2009, akidai kuwa wafuasi wa dhehebu hilo walivamia kijiji kimoja katika kaunti ya Nyeri na kuwachinja watu 29 kabla ya kuwabaka wanawake.
It took the late John Michuki 4 years to deal with that criminal gang. Years later, history is repeating itself.
Naibu huyo wa rais wa zamani pia alikashifu huduma ya kitaifa ya polisi akiishutumu kwa kuunga mkono genge hilo kisirisiri badala ya kuwalinda Wakenya.
Watu wakienda polisi, polisi wanasema sisi hatuna kitu tunaweza fanya. Tumeambiwa na deputy president, hawa watu wanafanya kazi ya serikali, tunafanya kazi na hawa.
Na tũngĩenda kuga tũrĩ haha ithuĩ tũrĩ andũ a Nyĩrĩ tũtikoherwo nĩ Maina wake. Nĩ tũmũĩ mũthiĩre na mũgende na tũtirĩtukanio ũguo nĩ mũgwĩtĩkĩra.
Gachagua aliandamana na mkewe Dorcas na wanasiasa wengine akiwemo gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga, mbunge wa Mukurweini John Kaguchia na aliyekuwa mbunge wa Nyeri mjini Ngunjiri Wambugu. Ouko Kusa, NTV.